Yangu Mheshimiwa Kimani Ichungwa, leader wa majority katika bunge la kitaifa.
Rais, Mheshimiwa Rais, mimi akaite mwira horai niĩ ndigambagĩrĩrwo. Hawa watu wa Kwale, Mheshimiwa Rais, wamesema hii affordable housing iko hapa, ile mawe yote inajengwa hapo, ikiwekwa kabro.
Okay, siku ya Ijumaa, siku ambayo tunamaliza, tunataka kuongelea ile safari ya Mheshimiwa William Samoei Ruto kujaribu kwenda na mlima Mount Kenya. Jana akiwa maeneo ya Nyandarua County, Nyandarua, kwenye eneo bunge la Kalou, vitu ambazo zilifanyika, wale ambao wamekuwa pale wakimtetea wabunge ikiwemo Kimani Ichungwa na wengineo. Kuna yule anaitwa Mary ambaye kidogo alikuwa mwandani sana wa Deputy President ambaye aliondolewa pale, ambaye ilikuwa ni Rigathi Gachagua. So jana pale wakiwa kwenye msafara wao wakaamua pale Ol Kalou kwamba walikuwa wanaenda hotuba yao kwa wale. So kitu fulani ikawa kwamba wale wakazi wa pale wakaamua kwamba they don't want to the members parliament, ambaye ikiwemo ni yule mbunge ambaye ni Kimani Ichungwa ambaye ni the major pale bungeni. Wakati alifika wakati wao wa kuongea, they started to boo. Okay, what does this mean? Hii inamaanisha kwamba wale hata kama waliheshimu yale tunasema ambayo yalifanyika, they still feel betrayed. Okay, wanajihisi kwamba they were betrayed and they feel, unajua kuna ile kitu ambacho tumezoea kusema kwamba mtoto wa nyumbani, they feel they were betrayed. Kwa sababu kumbuka Gachagua anatoka pale mlimani, okay? They still feel the people ama wale pale nyumbani, they never did anything to protect their man. Okay? I think that was the reason why during the wakiongea pale jana, wakijaribu kutoa hotuba wao pale, uliona they were booing him. Okay? Kwa sababu he was among the people kwamba naibu rais akatolewa pale. So kusema kweli, kwa wale ambao wamesema kwamba wamekuwa wakisema kwamba maybe the former president ama the former deputy president hana pale uwezo, kwamba maybe pale kwa kumtoa rais ambaye mamlakani mwaka 2027. Lakini kivyangu jinsi pale watu wa mlima bado wapo, tunasema ile grudge ya kwamba kwa nini mtoto wao akatolewa. Okay? Na jinsi unavyoona kuna betraying ya vitu na betrayal iko imekuwa pale. Na sana sana umeona pale vijana, kuna pale Ruto, Mheshimiwa Ruto alikuwa akiongea, wakazi wa pale hawakuwa hata wanasherehekea kwa sababu wamezoea. Unajua ikifika maana fulani wamezoea kwamba ahadi ambazo nazitoa tu ni kawaida. So they respected this, they were quiet, wakangoja ongee, akamaliza, enda. So this should be a warning, okay, ya kwamba things are not the same. Things are not the same. Mambo ya maisha yameshachoka. That's uliona jana wabunge wa pale ambao walijaribu kuongea, they were booed because they still feel their son was not hakufanyiwa justice which he needed. Okay? Na nimeangalia kwenye mitandao ya kijamii pale, nimeangalia wengi wamekuwa wakisema kwamba wakitusiana ama wakirushiana yale tunasema maneno makali. Kuna mbunge anaitwa Sudi na yule mbunge anaitwa Methu, wamekuwa pale wakirushiana maneno kwamba maybe yeye Methu ndiye alifanya kwamba wale watu wakaboo Kimani Ichungwa, na pia Methu akisema kwamba umeshajionea ground jinsi inavyosema. Na mimi naweza kubaliana naye kwa sababu watu wa pale, wakazi wa pale, kuna pali ya kwamba wanahisi kwamba maybe mtoto wao kufanyiwa vizuri. So it's up to you. Do you think naibu rais ambaye aliondolewa mamlakani Rigathi Gachagua yupo na uwezo wa kumuondoa Rais William Ruto mwaka 2027?